Again.
When things go wrong, don't go with them.
Ina maana gani sasa? Tusikizeni, tuwe na makini kusikiza kisa cha huyu kijana ambaye mambo yake yalikuja akageuka, halafu kulitokea nini? Kuna kijana barobaro ambaye alikuwa katika masomo yuko very determined, ameamua yeye, he had a burning desire katika masomo, katika michezo. Basi huyu kijana aliamua katika darasa lake, kama mimi in this school I am going to be the champion katika athlete, katika mbio. Akanadi kwa ukubwa akasema, mimi let come what may, mimi nitakuwa champion katika nini? Katika hii klasi, katika skuli yetu. Akaanza mazoezi mtoto, asoma na bidii sana. Kwa bahati mbaya akaja akapigwa na maradhi huyu, akawa mgonjwa mtoto. Sasa akauguzwa huyu mtoto mpaka akapona, lakini kupona yenyewe mikono yake ikawa ina muda kama imeparalyze, mikono haishiki, ikawa ina muda. Daktari amwambia, wewe una muda hii mikono kurecover slowly slowly itarecover, utaanza kushika, utaanza kufanya kazi zote. Sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, yale mashindano ambayo yeye aliamua atakuwa champion ikawa ina kama mwezi mmoja, ukafika ile time ikafika, hajakuwa tayari yeye bado. Akamwambia mwalimu, mimi I have to enter in this competition. Mwalimu akamwambia, wewe kwa hali ulio wewe huwezi kuingia katika ya mashindano, manake wahitaji katika kukimbia, wahitaji mikono yako wewe utumie, ndio nguvu zako zote ziko kwenye mikono baada ya maguu. Amwambia mwalimu, let come what may, mimi lazima niingie kwenye mashindano. Ikafika siku ameamua yule kijana sasa, siku ni leo. Amwambia mwalimu, siku ishafika, let me go to the track. Mwalimu akamwambia, kitu kimoja tu mimi nitaka wewe, promise me one thing, wewe ukiingia katika haya mashindano you won't be disappointed. Akamwambia no problem, sitakuwa disappointed. Ikafika siku akawekwa kwenye track, ikabidi lazima mikono yake ifungwe. Bila ya kufungwa inakwenda kijiponda ile mikono mbele na nyuma, ikabidi mikono yake ifungwe. Skuli Parents Day imejaa, wamekuja angalia nani mtoto wa nani atashinda. Akasimama kwenye track, kafungwa mikono, amemwahidi mwalimu wake kwa kuwa I won't be disappointment, mimi vivavyo na viwe, mimi I have to go in the track, mimi lazima nishindane. Ajihesabu ndani, feelings zake zote zamwambia wewe ni champion. Kijana akaingia, firimbi ikapigwa, watu wakaanza kukimbia. Matarajio ni kuwa aona yeye vile ndani alivyo, lakini bahati mbaya akawa na weakness ya mikono, akaanza kupitwa, kapitwa, kapitwa, kila mmoja akampita. Sasa la ajabu sasa, wale watu wote pale stadium imejaa, hawatizami yule endaye mbio, yule aje namba 1, they are not interested, wamtizama huyu mtoto peke yake. Mashindano watu wakazunguka, yuko nyuma tu naye azunguka, mikono imefungwa, hawezi kukimbia. He's there.
Pigana na yeye, lazima mimi nimeamua ndani niwe champion. Mashindano yakamalizika. Amini usiamini, stadium nzima ilishuka kwenye ground, hakuna jito halina matozi. Watu wanambeba yule mtoto, hawakutaka kujua alokuja namba 1 ni nani. Amebebwa, utasema yule mshindi ni yule, na kwa kweli yule alikuwa ni mshindi. Swali, ushindi wake ulikuwa kitu gani? Ushindi alishinda ndani yeye, inside he considered himself as a champion. When things go wrong, don't go with them. Hii ndio ilikuwa motisha yake. Mikono haiko, basi si mimi sifai tena. Sasa jiulize wewe una mikono yako, pengine umeanguka katika mtihani mara moja tu. When things go wrong, wewe wenda nayo, asema mimi sifai, bongo langu halishiki, mimi niko kadhaa, mimi niko kadhaa. This mentality lazima tuiondoe. If you really, wewe uko katika burning desire, wataka jambo lako liwe, hata kilema yule hakujali mimi sina mikono. He considered himself as a champion. Sasa ameshinda ndani yeye, ndani ya ina maana akija akipoa atakuwa very successful person katika kila atakachokifanya, yeye atafaulu tu, manake ameanza vita vya ndani mwanzo. Ukishinda hapo, that is where the burning desire is. Si kusema feeling yako wewe ndani una uamuzi litakalokuwa la liwe, mimi sina mikono, mishaamua mimi nitakaingia kwenye mashindano. Huno ni mfano ambao sisi twataka tuwe katika hali hiyo. Darasa tutaikata kidogo leo kwa sababu tuna harusi, twakimbia na ustadhi, lakini insha Allah wiki ijayo ni vile vile haya ambayo tumesoma tutaka kuja kuona tutapata faida gani kwenu, na vile vile tutakuwa na zile cash prices ambazo mfadhili wetu kila siku tunamtaja hapa amejitolea katika kuwakuza sisi, kuona interest yetu iko vipi. Tukikaa kwenye klasi twasoma twafahamu nini. Kwa hivyo tutakomea hapa, mwambie Sheikh Muhsin atulilie Fatiha.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.